Wamiliki wa vibanda vya kuonyesha mpira maarufu kama vibanda umiza mkoani Morogoro wameanza maandalizi ya kukabiliana na wingi wa wateja baada ya kusikia uwezekano kuhusu kuendelea kwa ligi ya kandanda Tanzania bara pasipokuwa na mashabiki uwanjani. Taarifa zaidi na mwanajaramba wetu Remi Yasinti kutoka mkoani Morogoro.
Hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa kwa baadhi ya vibanda umiza vilivyopo katikati ya mji wa manispaa ya Morogoro, ambapo TBC Jaramba imetembelea maeneo haya na kuona vibanda vingi vikiwa vimeanza kuharibika kutokana na kusimama kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa matumaini kwa wamiliki wa vibanda hivi yanaanza kurejea upya baada ya hivi karibuni kumsikia Rais Dr. John Magufuli kufikiria kuruhusu kuendelea kwa ligi kuu hiyo hapa nchini.
Tumejiandaa vizuri kwa kuboresha mabanda na kulipanua banda kuwa kubwa endapo kutakuwa na mashabiki kama hivyo hawaingii uwanjani sasa hivi. Watakuwa vibanda umiza, watakuwa mashabiki wengi, tutakuwa tunajipanga kuweka viti vizuri na kuboresha banda kuwa kubwa na kila mtu apate nafasi ya kuangalia mpira.
Sisi wa vibanda vya mpira huku sisi tumejiandaa, tuko vizuri, tunasubiri tu maelekezo kutoka kwao kwamba kama wataruhusu, jamani, twendeni kwenye vibanda umiza, sisi tutawapokea wateja wetu, tutashukuru na sisi tutakuwa tunapata hela nzuri, tutaweka utaratibu nzuri, watu watakaa kwa nafasi, hawatogusana gusana, hawatoshikana shikana, hakuna kule kushangilia si kwa kuruka huku, hapana. Goli wewe umependa goli zuri au timu yako imeshinda, unashangilia ulipokaa.
Wakati wamiliki hao wakizungumzia matumaini yao, mashabiki hapa wanahofia usalama wao endapo katika vibanda hivyo umiza hakutakuwa na utaratibu maalum wa kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona.
Cha kwanza mimi nafurahi kwanza ligi inarudi. Hiyo ni furaha kubwa sana kwamba ligi inarudi, kwa hiyo tutaangalia. Ila la pili la kuzingatia ni yale maelezo yanayotolewa na Wizara ya Afya. Umeona? Kuwepo kuna ndoo ya kunawa, watu wasiingie kwenye mabanda umiza bila barakoa. Hiyo ndio ya msingi.
Wale wenye mabanda pale kwanza nje waweke vitu ambavyo vinazuia vitu kama maji ya kunawa nini, umeona, kupunguza ni ule msukumano, kukaa karibu karibu, kukaa mita kama mbili moja, kama hivyo tulivyoelekezwa na vyombo vya habari kila siku tunavyoviangalia.
Remi Yasinti, TBC Jaramba, Morogoro.